Kuna taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zina trend zikionyesha video yako ukisema kwamba striker sio mpaka aombewe ndo afunge goli, lakini pia kuna picha ya Ateba baada ya kufunga goli juzi na picha ya nani huyu wa Yanga huyu Dube, zina trend sana, wote wamewekewa mkono juu wanaombewa.
Imesambaa. Dube.
Hizi zinakuathiri kivipi au unazizungumziaje?
Kuniathiri nini sasa?
Zungumziaje?
Sema sio lazima, lakini inaonekana upande wenu imeonekana ni lazima.
Eh?
Na ya kuoni umevuja baada ya Ateba jana kufunga
Eh.
akiombewa.
Kuombewa ni muhimu.
Kwa hiyo unasema kwamba hata nyie pia baada ya kuombewa akaanza kufunga.
Maombi ni muhimu, kama mambo yaende. Dunia imejaa
Kwa hiyo mambo ya Ateba hayakwenda sawa.
dunia imejaa chuki, dunia imejaa vita, dunia imejaa hasad.
Na akafunga leo.
Kwa hiyo ni muhimu mno, ni muhimu hata wewe kama una shida zako. Ni muhimu kuombewa, ni muhimu kuombewa kaka.
Tunafanya vizuri na lile kosa la mwenzetu haliwezi kuonekana tena kwa kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kosa lilofanyika kwa mabeki wote ni makosa ya kibinadamu. Kama kujifunga ni kitu cha kawaida katika mpira, na kuweza kutoa pasi kumrudishia kipa ikawa fupi ni kitu cha kawaida katika mpira. Naweza kusema kwamba ni makosa tu ya kibinadamu yanatokea kwa mchezaji wote.
Mmekuwa na Elie Mpanzu kwa muda kidogo akitrain na timu, lakini muda wote inasemekana anaweza kaanza kucheza. Kwa namna ambavyo mmekuwa naye, unaona anakuja kuiongezea nini Simba hasa kwenye eneo la ushambuliaji?
Mimi naweza kusema kwamba mimi binafsi namuombea Mwenyezi Mungu kama malengo yake yaliokuwa katika moyo wake ya kuweza kuisaidia klabu ya Simba yaweze kufanikiwa.
Ni sawa sawa.
Ali, kuna wachezaji wakikaa benchi wanaathiriwa na kuwepo benchi kwa muda mrefu. Wewe kukaa kwako benchi muda mrefu, kuna namna ambavyo kunaweza kukaathiri au wewe ni wachezaji wengine ambao tukaona wakaa benchi?
Mimi nadhani ni mentality ya mtu na vile anavyojitunza na anavyo train. Siku zote ujue mtu mechi yako unaitengeneza kwenye mazoezi. Kwa hiyo ukifanya na mazoezi yako vizuri na hata kwenye mechi unaenda kufanya vizuri.